Ni shirika la utangazaji Tanzania TBC, tunakuletea kipindi cha Kutoka Kanisani. Leo ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya Kwaresma, ambapo waumini popote ulimwenguni wanajiandaa na sikukuu ya Pasaka. Huu ni mwezi wa toba. Leo tunasali na waumini wa Kanisa Katoliki la Moyo Mtakatifu wa Yesu, parokia ya Manzese iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Kihistoria, kanisa hili lilianzishwa mapema kabisa mnamo mwaka 1969 kikiwa kigango kidogo cha parokia ya Mashahidi wa Uganda Magomeni. Ikumbuke kwamba miaka ya 1963 hadi 64 Manzese ilikuwa inajulikana kama Soweto, ikimaanisha kwamba kilikuwa ni kitovu cha maovu, maovu kama vile wizi, ujambazi, uasherati. Hapa hadi hivi sasa kuna sehemu inajulikana kama uwanja wa Fisi. Haya ni makovu yaliyotokana na Soweto enzi hizo za miaka ya 63 mwaka 1964. Hivyo basi kanisa liliweza kuwa na umuhimu mkubwa wa kuanzisha kigango mahali hapa mwaka ule wa 1969 ili kuweza kuokoa roho ambazo zilikuwa zinapotea katika eneo hili la Manzese. Misa ya leo inaongozwa na Padre Baptisti Mapunda na mahubiri yataweza kuletwa na Padre Angabiti Mhando kutoka jimbo la Morogoro. Kwaya ambayo itatumbuiza katika misa hii ni kwaya ya Mtakatifu Yuda Tadei. Ninayekuletea matangazo haya mimi ni Festus Makerubi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, nikiwa pamoja na mpiga picha Mary Hondo. Karibuni.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ataniita nami nitamsikia. Tusikilize sauti ya Bwana ili tuweze kubadilisha mioyo yetu. Ni kipindi cha kubadili maisha yetu, mapinduzi ya kiroho, kimwili na hata pengine kijamii. Kwa hivyo ndugu zangu, siku ya leo ni siku ya kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda kati yetu. Mungu amependa mambo mengi kupitia Undugu Association, kupitia watu wa habari ambao nimeshirikiana nao kama mnavyoona TVT, Radio Tumaini, Radio Maria, Radio Wapo, magazeti mbalimbali. Tulikuwa tukimtangaza Kristu kwa miaka yote pamoja na wale ambao tulikuwa tunashirikiana nao. Kwa hivi kwa kweli ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumshukuru na aendelee kutubariki sisi sote ili tuweze kujengeka katika familia yake, familia inayojengana. Najua kwamba sisi ni wadhaifu, ni wadhaifu na tuna maovu yetu. Tunashuhudia maovu ndani ya mioyo yetu, tunashuhudia maovu katika jamii yetu, tunashuhudia ufisadi ambao unalitafuna taifa hili, utapeli na wizi wa waziwazi. Watu wanatapeli, wanakula rushwa bila kunawa mikono. Kwa hivi na kwa kweli nchi yetu inahitaji roho wa ukweli, roho wa Kwaresma, atuumbie moyo safi katika kipindi hiki ambapo tunaona kwa kweli hata bunge letu linabadilika. Naomba tuwapigie makofi wabunge wetu kwa kweli. Napigia makofi kwa sababu wameamka usingizini. Walikuwa wanapitisha mikataba ya watu kula nchi na kuleta mateso kwa nchi nzima. Kwa hiyo tunapenda sasa hili bunge libadilike, lijazwe na Roho Mtakatifu, na tunamwombea rais ili aweze kututeulia mawaziri wasiokuwa na ufisadi, mawaziri wasiokuwa na uroho, tamaa ya mali, aachane nao. Sasa tunaona hapa rais yupo mtegoni, ni challenge yeye mwenyewe anasema kwamba wasichanganye siasa, biashara Sasa tuone, je, atawachagua hawa wenye biashara tena kuwa mawaziri? Kwa sababu ametamka mwenyewe. Kwa hiyo tumuombee awe na ushujaa wa kutenda yale ambayo yanalenga maslahi ya watu na sio kikundi cha watu. Kwa hivyo ndugu zangu, Mungu ni mwema na yupo tayari kutusaidia na kuturudisha kama tunataka kuishi kama familia. Kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Mungu. Basi Mungu mwenye huruma na upendo turumie, tusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Ee Mungu, utujalie tuzidi kuifahamu siri ya Kristo na kupata manufaa yake katika mwenendo wetu mwema kwa mfungo wa Kwaresma wa kila mwaka. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 9, sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 7. Mungu alimuumba mtu mzima mwili na roho, akampa maisha ya heri na amani bila kufa. Hali hii ingedumu tu iwapo mtu angemnyenyekea chini ya mapenzi ya Mungu. Walakini mtu alimuasi Mungu.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yale akala, akampa na mumewe, naye akala.
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Wakashona majani ya miti, wakajifanyia mavazi. Hilo ndilo neno la Mungu.
Maana nimejua makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa. Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mtu mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Wala kadri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kukosa mmoja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Hilo ndilo neno la Mungu.
Mtazamaji wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani ambapo leo hii tunasali na waumini wa kanisa la Moyo Mtakatifu wa Yesu hapa Parokia Manzese jijini Dar es Salaam. Somo la kwanza limeweza kusomwa na Victoria Barnabas, somo la pili Joyce Kazumba, na utangulizi umeweza kusomwa na Chesko Kazimba. Kwaya hii ya Mtakatifu Yuda Tadei ndio inatumbuiza hivi sasa wimbo huu, kila mtu hataishi kwa mkate ila bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Huo ndio wimbo ambao unaimbwa hivi sasa na kwaya hii ya Mtakatifu Yuda Tadei ya kanisa hili la Moyo Mtakatifu wa Yesu Manzese.
Bwana awe nanyi.
Katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Ni Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuangazia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Hilo ndilo neno la Mungu.
Msifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Ndugu zangu wapendwa, kama baba kiongozi wa ibada alivyotangulia kusema, na kama wengi wetu tunavyofahamu ya kwamba leo ni Jumapili ya kwanza ya Kwaresma, Mama Kanisa anatutaka tutafakari pamoja na mengi ambayo tunaweza tukayapata katika maandiko matakatifu. Tunao wajibu wa kuwajibika pale tunapofanya uamuzi. Ndugu zangu, kwetu sisi wa Kristu tunatambua, tunafahamu ya kwamba kipindi cha Kwaresma ni kipindi kitakatifu, kipindi cha kurarua mioyo yetu na wala si mavazi yetu, kama anavyotuambia Nabii Yoeli, kama tulivyosikia siku ya Jumatano ya Majivu, kwamba tunapaswa kujichunguza nafsi zetu, kuangalia, je, sisi Ukristo wetu, ufuasi wetu kwa Bwana unaendaje? Je, tunazishika amri za Mungu? Je, tunayashika yale ambayo Kristu Bwana wetu alipokuja duniani alitufundisha na akatuachia tuyafuate, tuyatekeleze, tutambulikane ya kwamba sisi ni wafuasi wake? Ndilo la kujiuliza Jumapili ya leo na katika kipindi kizima cha Kwaresma. Ndugu zangu wapendwa, tumesikia katika somo la kwanza kwamba shetani alimjaribu Eva, aliwajaribu wazazi wetu wa kwanza, na alipowaendea kwanza kwanza alijifanya ni mwema, akitambua ya kwamba binadamu huyu ufahamu wake ni mdogo, na yeye shetani tunavyofahamu kwamba ni malaika aliyemwasi Mungu.
Alishindwa kumtii Mungu. Kumbe yeye ana uwezo zaidi wa kufahamu kuliko binadamu. Akaja akamwambia, hivi miti yote hii mnaruhusiwa kula? Yule mama Eva kwanza akatazama, akamwambia, hapana, tumeruhusiwa kula yote, lakini mti mmoja tumekatazwa tusile. Ndipo hapo shetani naye akaanza kumuingia. Akamwambia, ninajua ya kwamba Mungu amewakataza msile mti huu kwa sababu mkila mtafanana naye. Jamani, ni nani asiyependa kufanana na Mungu? Kati yetu nani asiyependa kufanana na Mungu? Hakuna ambaye hapendi kufanana na Mungu, si ndio? Si ndio? Sasa jamani, kama umetoka nyumbani kuja kanisani wala uchangamke. Umetoka nyumbani kwako umenuna na kanisani unanuna, tutakushangaa. Kumbe shetani akaanza kutumia ukweli kidogo aliyokuwa na ufahamu ili kumkamata, kumshika huyu Eva. Baada ya hapo shetani aliendelea kumdanganya na kumpumbaza huyu Eva hata akakubali kula tunda la mti ambao Mungu alikataza. Ndugu zangu wapendwa, shetani siku zote anapokuja kwetu haji akijitangaza kwamba yeye ni shetani. Shetani anakuja katika pengine umbo la binadamu, katika sura ambayo pengine tunaifahamu, pengine rafiki zetu, pengine jamaa zetu, na wao pengine wanaweza wakatushawishi hata tukaanguka tukamwacha Mwenyezi Mungu. Eva baada ya kulitazama tunda lile akaona linapendeza, linafaa kwa kuliwa, akachuma, akala, akamgawia na mume wake. Na hapo macho yao yakafunguka, wakatazama, wakajiona wako uchi, wakajishonea majani, wakajishonea mavazi ili wajisitiri. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la pili tunamsikia Mtakatifu Paulo akiwaandikia Warumi ya kwamba kwa kukosa kwake mtu mmoja dhambi iliingia duniani, lakini pia kwa kutii kwake mmoja wokovu umefika duniani. Kwamba kwa kuja kwake Kristu na kutii kwake sisi, mimi na wewe, tumepata wokovu. Na ndiyo maana tumefanya uamuzi asubuhi ya leo kwamba leo ni Jumapili, na acha kitanda changu, na acha nyumba yangu, naenda kanisani. Si ndio jamani? Ndugu zangu wapendwa, katika somo la Injili la Jumapili ya leo tunamsikia Bwana wetu Yesu Kristu akijaribiwa na shetani. Ameenda jangwani kufunga. Baada ya ubatizo wake tunaambiwa kama tusomavyo katika Injili ya Mathayo sura ya 3 aya ya 17 kwamba Mungu alijidhihirisha pale mtoni Yordani baada ya ubatizo wa Kristu na kutamka na kusema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Baada ya hayo Kristu akiongozwa na Roho akaenda jangwani kufunga. Na shetani alilijua hilo, hata akamfuata Kristu kule jangwani ili amjaribu. Tunaambiwa jaribio la kwanza ambalo Kristu alipata kutoka kwa shetani ni pale ambapo shetani alitambua Kristo ana njaa. Akamwambia, Bwana, hapa jangwani kuna mawe mawe mengi tu, unaweza ukayageuza hayo yakawa mikate. Kristu akamjibu akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa nini? Ila kwa nini? Shetani akashindwa. Shetani akamchukua tena Kristu akampeleka kwenye mnara wa hekalu, Akamwambia, Bwana we, imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, atakuagizia malaika zake wakubebe, usije ukajikwaa mguu wako jiweni. Hakuishia hapo, akamchukua tena akamwambia, tazama eneo lote hii, tazama dunia yote hii, ukinisujudia mimi nitakupa ulimwengu wote. Kristu akamjibu akamwambia, imeandikwa, usimwabudu yeyote ila Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, sisi kama Wakristu tunapaswa tumkatae shetani, na tulimkataa wakati wa ubatizo wetu, na tuna kazi ya kuendelea kumkataa shetani katika maisha yetu ya kila siku. Tujiulize, je, katika maisha yetu ni kweli tunamkataa shetani? Kristu leo hii anatufundisha na kutuelekeza ya kwamba tuna wajibu wa kumkataa shetani na hila zake zote na fahari zake zote. Ni mara ngapi tumeshuhudia na kuona viongozi mbalimbali wakubwa wakiapa kwa kushika Biblia na kusema Mungu nisaidie, kwamba nitatenda yale yanipasayo kuyatenda kama kiongozi. Ameshika na Biblia kwamba sitasema uongo. Mara ngapi tumeshuhudia wakisema uongo? Na wengine ni tuko pengine tuko humu ndani humu tunasema uongo hata kumdanganya Mungu aliyetuumba. Ndugu zangu, tujiulize, je, Kristu akija sasa hivi akituhoji juu ya msimamo wetu, juu ya uamuzi wetu wa kuwa wafuasi wake, akituuliza leo hii tumeyatenda yapi ambayo yanastahili pengine kuitwa wana wapendwa wake Mwenyezi Mungu, ni mangapi ambayo tumeyafanya? Ni yapi ambayo Kristo akiyatazama ataridhika nasi, atafurahia maisha yetu, atasema hakika umeyatenda yale niliyoyaagiza? Ukristo wetu si kama koti unalivaa wakati wa baridi na kulivua wakati wa joto. Ukristo wetu unatakiwa tuvae sawasawa toka tulipobatizwa mpaka tunapokufa. Tunatakiwa tuudhihirishe Ukristo wetu kwa matendo yetu, tutambulikane kwa maisha yetu ya kila siku, wengine watutambue kwamba Kristo mwingine anaishi ndani mwetu. Ndugu zangu wapendwa, katika vyombo vya habari nadhani ulimwengu mzima toka tarehe 8 ya mwezi wa pili 2008 vimekuwa vikiongea mengi sana kuhusu Tanzania. Wengi nadhani tunafahamu. Sawa jamani? Tunafahamu lililotokea, si ndio? Nadhani Mungu ameingilia kati. Mungu amesikia kilio cha wanyonge wa Kitanzania. Viongozi wa dini mara nyingine walilalamika na kusema, jamani kuna uongo, jamani kuna ufisadi, kama sio ofisi maji kwa kati ya viongozi wetu. Viongozi hao, wanyonge hao walionekana kama vile wenda wazimu. Sasa Mungu juzi ameamua kuitikia. Mimi naweza nikasema ni kama hali ya muujiza. Yaani ni muujiza. Haijawahi kusikika katika Tanzania makubwa yatokee kama yaliyotokea bungeni Dodoma juzi. Watu siku hizi wamemwacha Mwenyezi Mungu. Watu siku hizi hawana hofu na Mungu. Woga wa Mungu haupo kwa watu siku hizi. Mtu yuko tayari amkamue hata yule ambaye anaona kabisa huyu anakaribia kufa, lakini atamwambia sikuhudumii wewe kwanza hapo mpaka unipe breakfast. Sasa wewe saa 8 mchana breakfast ya namna gani hiyo? Saa 2 asubuhi anakuambia mimi lunch bado sijala, au hujui maana yake? Lunch saa 2 asubuhi, lakini hapo maana yake anatafuta hongo. Na sehemu nyingine ukisikia mtu anasema Sijapata lunch, maana yake anataka shilingi 10,000. Na akikwambia sijapata breakfast, maana yake anataka shilingi 5,000. Jamani, kwenye jumuiya zetu, kwenye jamii yetu hayapo hayo. Na mara nyingine wanayatenda Wakristo wa Katoliki, wafuasi wa Bwana, waone aibu kama wako ndani ya kanisa sasa hivi. Ndugu zangu wapendwa, Baba Padri kiongozi wa ibada, Baba Mapunda amesema tumwombee Rais wa Tanzania aweze kuchagua baraza la mawaziri ambalo ndani yake kusiwe na mafisi maji. Sio mafisadi, sio wafisadi, mafisi maji. Maana wale hawaoni aibu, hata saa 7 mchana anaweza akakuvizia akunyofoe mkono. Asipate viongozi washauri wa namna hiyo, apate walio waadilifu waitende kazi ya kuwahudumia wanyonge wa Tanzania, washughulikie shida za wanyonge wa Tanzania. Nilikuwa nikifuatilia tukio lililotokea Dodoma na nikawa nikijiuliza, hivi jamani, kweli tutafika Tanzania katika hali kama hii? Kwamba kuna kampuni hewa inalipwa milioni 152 kwa siku. Hivi milioni 152 kwa siku zingaliweza kutengeneza hospitali ngapi ambazo zingeweza kuwasaidia walio wanyonge? Kwa siku moja milioni 152. Kwa wiki tu wakaribia bilioni. Yangejengwa madarasa mangapi watoto wa wanyonge wakapata elimu? Lakini walio wa roho walikuwa wanapenda wajinufaishi wao wenyewe. Shetani amewakalia hivi hata hawawezi kuona shida za wengine. Wakapenda kutumia madaraka yao wajinufaishi wao wenyewe. Tumwombee rais aweze kweli kupata watakaomshauri vizuri, wale ambao watakuwa na uchungu wa nchi hii. Asiwachague wale ambao walikaa wakasigina na kukanyaga azimio la Arusha wakaleta azimio la rushwa. Nilikuwa nikisikiliza bungeni baadhi ya wabunge wakisema kwamba yameachwa maadili ya azimio la Arusha. Wamesahau maagizo na mafundisho na maadili ya waasisi wa taifa hili. Wakakanyaga hayo, wakalivunja azimio la Arusha, wakatengeneza la kwao kuhusu rushwa. Na ndio hayo tunayoyaona Tanzania ya leo. Tuiombee Tanzania iwe na amani, tuziombee familia zetu, tujiombee sisi wenyewe. Siku zote tudumu katika kumtangaza Kristo. Nikiwatakia Kwaresma njema, turarue mioyo yetu na si mavazi yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kuria zai pia Tanzania yetu, kanisa kanisa lote. Nchi hii itakombolewa na ukweli. Uongo umekithiri kila mahala, tunaapa lakini tunasema uongo. Sasa Mungu ameamua kuwashughulikia wale mafisadi mwenyewe. Tumpigie makofi Mungu. Maana viongozi wa dini wamesema sana, hata mimi mwenyewe nimesema sana, watu wakasema Mapunda nafanya siasa. Mimi nikitaka siasa nitakuja huko huko tupambane. Lakini mimi ni padre ambaye lazima nifanye kazi niliyotumwa ya kusema ukweli, na nitasema ukweli popote. Kwa hivi naomba sana na ninatuasa sisi wenyewe tuwe wa kweli, viongozi wa dini tusiogope, Yesu yupo. Wewe kama ni mtu wa dini fanya kazi yako, lakini tutaikomboa nchi yetu kwa kusema ukweli. Mimi ninakwenda Yerusalemu, na hakikisheni miezi mitatu nitakwenda kusali, nitafunga na kwenda kuandika kitabu kutoka Azimio la Arusha hadi Azimio la Rushwa.
Na kitabu kitaandikwa. Ndugu zangu, mnafahamu nimeishi Tanzania miaka mingapi na tumefanya mambo mengi hasa kupitia familia. Tudumishe upendo na amani katika familia. Tanzania inaharibiwa kwa sababu hatuzijali familia zetu. Leo tuzijali familia, misingi mizuri ijengwe. Wazazi mlee vizuri watoto wenu na watoto wawalee, watoto wasikilize wazazi wao. Mimi sina mengi, ujumbe wangu ulikuwa ni huo. Tumuombee rais asisichagulie tena mafisadi. Maana nasikia kesho anatangazwa. Sasa kama ye mwenyewe amesema kwamba wabunge na mawaziri wachague biashara au siasa, basi sasa atekeleze. Unajua mtu anajishika kwa maneno yake. Unasema leo hiki, kesho anatenda kingine. Hasa rais tunampa changamoto. Rais Kikwete ndugu yetu na rafiki yetu, lazima tumwambie ukweli. Unazungukwa na mafisadi, weka watu wa kweli. Kwa hivi sasa ana changamoto, atachagua nani waziri? Na wakichaguliwa wenye mbegu ya ufisadi wataendeleza tu. Nyerere alisema simba akionja nyama ya mtu lazima ataendelee kuua watu. Kweli si kweli? Kwa hiyo mafisadi wenye tabia hiyo lazima wataendeleza tu, wataogopa kwa siku chache. Tunataka watu safi. Askofu Kilaini amesema wachaguliwe watu kwa misingi minne: wenye uelewa, wenye mapenzi mema, wenye uadilifu na kuwajibika. Namna nyingine waachwe. Kwa hivi ndugu zangu, rais wetu anahitaji roho wa Mungu, anahitaji support yetu. Kwa hivyo naomba tumuombee na viongozi wengine, tuanze kuijenga Tanzania mpya. Naomba tuwapongeze kwanza wabunge kwa makofi makubwa sana.
Kwa wingi wa rehema zako, e Bwana Mungu wa majeshi, uyafute madhambi yetu, utuoshe kabisa na uovu wetu, ututakase dhambi zetu, e Bwana. Nenda zako Shetani. Tunakuomba e Mungu Mwenyezi, utupe ujasiri wa kumfukuza Shetani anapojaribu kutulaghai kwa mali za dunia hii, ili tukuasi wewe, e Bwana.
Nawaombea wanaparokia wa Manzese, Mungu aendelee kuwalinda na kuwaongoza ili muweze kujenga Manzese mpya, hasa kiroho, pa mahali pa wokovu. E Bwana. Napenda kuombea wanaundugu association wote katika Tanzania, Arusha, huko Moshi, Mwanza, Mbinga, Bukoba, Songea, Mahenge, Iringa na Tabora, ili waweze kuendeleza sera hizi za undugu na upendo, sera za Mwalimu Nyerere, hii Tanzania iweze kuwa nchi ya amani na furaha. Na pia ninamwombea kwa namna pekee mkurugenzi mpya Padre Alex Mtasingwa ambaye amechukua kazi hiyo. E Bwana.
Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani, na leo hii tunasali na waumini wa Kanisa Katoliki la Moyo Mtakatifu wa Yesu. Hii ni parokia ya Manzese, na leo ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya Kwaresma, na huu ni wakati ambapo waumini ndio wanatoa sadaka zao, wanajongea madhabahuni kutoa sadaka zao. Baada ya sadaka, kitachofuatia ni mageuzo ya mkate na divai kuwa mwili na damu ya Yesu, na baadaye Wakristo waliojiandaa wataweza kujongea mbele ya madhabahu kumpokea Yesu wa Ekaristi Takatifu. Tuendelee kusali jioni hii ya leo na waumini hawa wa kanisa hili la Moyo Mtakatifu wa Yesu, parokia Manzese hapa jijini Dar es Salaam.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lako.
Tuombe. Ee Bwana, tunaomba tufanye tustahili kukutolea vema dhabihu zetu hizi. Kwa sababu kwa dhabihu hizi tunaanza kuadhimisha fumbo hili kubwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Na haki. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alifunga chakula siku 40, akaonyesha ubora wa namna hiyo ya kufanya kitubio. Amewaepusha watu wote na hila za nyoka wa kale na kutufundisha kushinda chachu ya uovu. Nasi tunapoadhimisha fumbo la Pasaka kwa mioyo safi, utujalie hatimaye tuifikie Pasaka ya milele. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote wakiungana na mababu zetu tunatangaza utukufu wako tukisema bila mwisho. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi. Kweli zimejaa utukufu wako. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. E Bwana, kweli umtakatifu na chemichemi ya watakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka,
Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Benedikti wa 16, askofu wetu mkuu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo na Methodi Kilaini msaidizi wake, maaskofu na watumishi wako wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote Ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, na acheni amani na wapeni amani yangu. Usitazame dhambi zetu, na tu imani ya kanisa lako, ulijalie amani na moja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amen.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Wapendwa, kabla ya kushiriki chakula cha Bwana tutaalikwa kuambiwa tutakiane amani, na tutafanya hivyo kwa kunyosha mikono na kutamka amani kwako, furaha kwako, upendo kwako. Lakini tujiulize, wakati tunafanya zoezi hilo, tunayo amani kweli ya kumwambia mwingine amani kwako? Unayo furaha kweli ya kumshirikisha mwingine? Unao upendo wa kweli wa kumshirikisha mwingine? Usije ukawa unafanya kwa sababu padri amesema tutakiane amani, unanyosha mkono amani kwako, wakati hunayo amani na mume wako na mke wako na watoto wako. Huenda ikawa mara nyingine wengine tunafanya kwa sababu padri amesema, lakini na mume wako na mke wako na watoto wako, asubuhi ya leo mlipoamka, kila mtu katokea mlango wake. Mara nyingine tunapoalikwa tutakiane amani, utaona vituko vingi tu. Wengine watadondosha leso au rozari ili aokote kipindi chote cha kutakiana amani kipite, kwa sababu anajua jirani yake jana hawakusalimiana. Sasa hataki ampe amani ya kweli, anadondosha leso ili aokote kipindi chote cha kutakiana amani. Sitegemei kuyaona hayo. Sitegemei kusikia mtoto analia, maana mara nyingine watoto wanafinywa na kina mama ili mtoto aliye mama abembeleze asitoe mkono wa amani. Wakati wa kutakiana amani, wakati wa kuombeana, tuwe na amani ya kweli ndani ya mioyo yetu, ndani ya familia zetu. Wakati wa kutakiana amani, mgeukie, mtazame usoni, mwambie amani kwako. Kama unayo amani mpatie, kama huna kaa kimya, yeye aliye nayo atakupatia. Kama wote wawili hamna, Kristo atawatakia. Tutakiane amani ya Kristo.
Amani kwako. Amani kwako. Mbona nitaliona fomu bwana? Ndo ni amri ya Bwana. Upendo, upendo, upendo.
Yesu alisema, pendaneni.
Mwana kondoo wa Mungu uondoa dhambi za dunia, uhurumie. Mwana kondoo Mwana-kondoo wa Mungu uondoe dhambi za dunia, tuhurumie. Wa Mungu uondoe dhambi za dunia, utujalie amani, tujali amani, tujalie amani, amani ukujalie. Basi huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi zetu, anayeponya majeraha ya familia ya wanandoa, majeraha ya mapadre, vijana na sisi sote. Na hivi tumuombe tujalie imani ya kweli, hasa kipindi hiki cha Kwaresma, tuweze kufanya mapinduzi ya kweli, aponye roho na mwili. Wanaheri wanaalikwa kwenye karamu ya Bwana. E Bwana, sisalingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu. Mwili na damu ya Kristo vituongoze tukaone uzima wa milele.
Mtazamaji wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani, na leo tunasali na waumini wa parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Manzese iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Na hivi sasa waumini wa parokia hii ndio wanajongea mbele ya madhabahu takatifu kuja kupokea mwili na damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Mtazamaji, kanisa hili la Moyo Mtakatifu wa Yesu lilianzishwa mwaka 1969 kikiwa kigango kidogo kabisa cha parokia ya Mashahidi wa Uganda Magomeni, na tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 1978 iliweza kuzaliwa parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Manzese ikiwa chini ya shirika la White Fathers. Hivi sasa waumini wanaendelea kukomunika wakimpokea Yesu wa Ekaristi Takatifu, huku kwaya hii ya Mtakatifu Yuda Tadei ikitumbuiza katika siku hii ya leo au misa ya leo, ambapo ni siku Jumapili ya kwanza ya Kwaresma. Katika kanisa hili kwamba ikumbuke kwamba kipindi cha nyuma kabisa Manzese ilikuwa inajulikana kama Soweto kutokana na historia inavyosema kwamba Soweto ni kitovu cha maasi, na hivyo basi kanisa Katoliki liliona ni muhimu kuanzishwa kigango hapa ambapo waumini walioishi mahali hapa waliweza kushiriki na basi wakaweza kumpokea Yesu kipindi hicho na maasi yakaweza kupungua. Misa ya leo imeongozwa na Padre Baptisti Mapunda na mahubiri yameweza kuletwa kwenu na Padre Angabiti Muhando kutoka jimbo la Morogoro. Bado waumini waliohudhuria misa hii wanaendelea kumpokea Yesu wa Ekaristi. Neno linasema huwezi kumpokea Mungu kama hujajiandaa, kama hauna moyo safi.
Na ukimpokea Yesu bila kuwa na moyo safi, unaipokea hukumu. Pengine uko hapo nyumbani na hukuweza kubahatika kuhudhuria misa ya asubuhi, basi waumini wa kanisa hili la Moyo Mtakatifu wa Yesu Manzese wanakualika uweze kumpokea Yesu hapo hapo ulipo nyumbani. Shirika lako la utangazaji Tanzania TBC linakuletea misa hii ya jioni bila tashwishi yoyote, na popote pale ulipo basi unabarikiwa na neno la uzima au wa Manzese wakimpokea Yesu wa Ekaristi Takatifu.
Bwana awe nanyi. Mungu mwenye huruma na upendo abariki na walinde siku zote, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Naam, mtazamaji wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, ulikuwa unasali na waumini wa kanisa Katoliki la Moyo Mtakatifu wa Yesu parokia Manzese iliyoko hapa jijini Dar es Salaam. Misa leo imeweza kuongozwa na Padre Baptist Mapunda. Kwaya ambayo imetumbuiza katika misa hii ni kwaya ya Mtakatifu Yuda Tadei, na mahubiri yameweza kuletwa kwako na Padre Agabit Muhando wa jimbo la Morogoro. Sisi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC hatuna la ziada kutoka kwenye uga huu wa kanisa hili. Kwa niaba ya mpiga picha Mary Hondo, mimi ni Festus Makerubi wa shirika la utangazaji Tanzania na kutakia jioni yenye baraka tele, na endelea kuangalia TBC. Asante na kwaheri.